Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji, ni Jumamosi hapa nzuri kabisa Februari 17 mwaka 2018 tunakutana tena mpenzi mtazamaji katika nafasi yetu nzuri hapa ya Damka na Magazeti. Ni wakati mzuri sana ambao wanakuletea vichwa vya habari ambavyo vimejiri katika magazeti yetu ya hapa Tanzania. Mpenzi mtazamaji, nianze na gazeti hili hapa la Mwananchi, wenyewe wanakuambia ni fainali uchaguzi wa wabunge. Pia nakwambia Kinondoni pamoja na Siha ni kata 9 zinafanya uchaguzi wa marudio mpenzi mtazamaji. Pia nakwambia ndugu wanandoa waliokamatwa nchini China wajadili malezi ya mtoto. Pia nakwambia Ramaphosa aanza na washirika wa Zuma. Habari hapo ni kuta katika ukurasa wa 29. Afu nakwambia mke wa Azory Gwanda ajifungua amlilia mumewe. Hii ni habari ya yule mwandishi wa habari mpenzi mtazamaji wa gazeti la Mwananchi ambaye amepotea siku 89 sasa. Mke wake amejifungua. Kama utakumbuka alimwacha mke wake akiwa mjamzito na sasa yeye amejifungua. Pia hapa juu anakuambia rais wa Zimbabwe kushirikiana na wapinzani, ukurasa wa 29 unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Tukigeuza katika kurasa za nyuma gazeti hapo la Mwananchi wanakuambia bao la nonga la wachanganya Simba, kocha riadha alipigia magoti jeshi. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji katika kurasa zake za nyuma hizo za michezo. Niende gazeti nyingine la Mtanzania ili hapo nakwambia mabomu ya machozi fujo Kinondoni, viongozi wafuasi wa Chadema wakabiliana na polisi. Pia nakwambia mawakala wa uchaguzi wapewa viapo usiku. Kama unavyoona pichani hapo ni askari wa Field Force hao wakivutana vutana na wananchi mpenzi mtazamaji wa Kinondoni. Hapo nakwambia uchaguzi mdogo saa 9 za uamuzi. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Tukigeuza katika kurasa zake za nyuma hapo nakwambia makocha wageni wapoteza wazawa. Pia nakwambia Roma wajilaumu kumuuza Salah Liverpool. Hilo ni gazeti la Mtanzania mpenzi mtazamaji katika nafasi zake za nyuma hapo nakutana na habari za michezo. Katika gazeti la Habari Leo nakwambia 355,000 kwa hukumu wagombea Kinondoni pamoja na Siha. Habari hapo ni kutoka katika ukurasa wa 8 wanakuambia mabasi mapya 70 ya mwendokasi barabarani Dar wiki ijayo. Pia nakwambia bilioni 30.6 zapatikana mnada wa almasi. Pia nakwambia Majaliwa amuru TAKUKURU kumkamata mkandarasi. Habari hapo nakuta katika ukurasa wa 8. Pia nakwambia Slaa ahidi kutanguliza mbele uzalendo. Habari hapo ni kutoka katika ukurasa wa 2 mpenzi mtazamaji, na pichani hapo kama unavyomuona Dr. Slaa hapo akipata uapisho wa balozi mpenzi mtazamaji. Sasa nigeuza hilo gazeti katika kurasa zake za nyuma na kuambia Mwadui yaishangaza Simba, Yanga ya tamba kushinda, BMT ya mfuta Dr. Matuzya Tasma. Mpenzi mtazamaji, gazeti la Habari Leo ili hapo. Nikamate gazeti jingine sasa ni Nipashe. Nipashe wanakuambia Mwigulu atia mkono mauaji ya kada ya Chadema. Ukurasa wa 3 unaweza kukutana na hiyo hapo habari. Pia nakwambia hatima mtoto mzazi waliokamatwa unga na unga nchini China pasua kichwa. Habari hapo ni kutoka katika ukurasa wa 2. Pia hapo nakwambia polisi mikoa mitatu kulinda Kinondoni, na anakwambia aliyemponza trafiki kufukuzwa asakwa. Ukurasa wa 2 unaweza kukutana na hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Sasa niligeuza katika ukurasa wa nyuma. Wanakuambia Simba Sport Club ubingwa hauna mwenyewe, kocha ahidi kupambana mpaka sekunde ya mwisho nyumbani kwa na ugenini. Hilo ni gazeti la Nipashe mpenzi mtazamaji katika kurasa zake za nyuma za michezo. Nikamate gazeti jingine ile hapa la Tanzania Daima wanakuambia Chadema wapigwa, majeruhi wakimbizwa hospitali, wengi walazwa, polisi wamaliza kampeni kwa kishindo. Habari unaikuta katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili hapa la Tanzania Daima wanakuambia hatima mtoto aliyerudishwa kutoka China kesho kutwa. Afu nakwambia mwalimu mkuu amchapa makofi mwalimu. Anakuambia John Bocco azua hofu. Pia anakuambia mawaziri wa 4 Mzee Makamba wampigania Mtulia. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Tanzania Daima katika kurasa zake za mbele kabisa. Hapa kwa nyuma tukiligeuza wanakuambia waambie ya Papii Kocha ni moto mitandaoni. Pia nakwambia Bocco azua hofu kufanyiwa vipimo zaidi Dar es Salaam. Pia nakwambia Azam FC mabomu simambo. Pia nakwambia Yanga kuwafuata St Louis kesho. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti jingine sasa hivi hapa ni gazeti la Uhuru wanakuambia CCM mambo poa. Makamba amfagilia Mtulia, wapinzani wavurugwa Siha.
Habari hiyo naikuta katika ukurasa wa 4. Pia anakuambia mnada wa almasi kuanza nchini. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 4. Pia anakuambia mkandarasi kampuni ya Palimon Matatatani, mpenzi mtazamaji. Alafu hapa juu kabisa anakuambia Tima yatoa tahadhari ya mvua na kimbunga. Habari hapo naikuta mpenzi mtazamaji katika ukurasa wa 3. Alafu hapo anakuambia serikali yaagiza kufanyika uchaguzi uchunguzi kifo cha John. Pia anakuambia Papi Kocha atoa waambie. Afu John Bocco anakuambia mambo shwari. Hilo ni gazeti la Uhuru. Katika ukurasa wake wa nyuma anakuambia John Bocco mambo shwari, Yanga hao sherisheri. Pia anakuambia Dullah Mbabe cheka njoo ulingoni. Pogba sakwa, Mbeya City ya shtaki TFF. Alafu hapa juu anakuambia tunamchunguza kidau uhamiaji. Hilo ni gazeti la Uhuru mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti jingine hili hapa ni la michezo. Nakutana na gazeti la Bingwa. Bingwa anakuambia nyota 12 kupigwa panga Jangwani, mbio za ubingwa VPL, Yanga Sport kicheko, waelezea jinsi watakavyo iacha Simba kwenye matata, kwenye mataa. Alafu anakuambia waunda timu hatari kuwafuatilia waamuzi wanaochezesha mechi za Simba. Mkude Kwasi wamtia kigugumizi Djuma. Pia anakuambia Fili kuipiga 3 Simba kwa Al Masry. Mabosi Real Madrid wamrudia Pogba, watenga bilioni 370. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma nakwambia tupoi. Mabosi wa Madrid wamrudia Pogba, watenga bilioni 370. Mashabiki Arsenal wamkataa Chechi. Mpenzi mtazamaji, set kumradhi. Pia nakwambia hapa mpenzi mtazamaji, Roma da Salah tumemuuza bei che. Cristiano Ronaldo ni zaidi ya mnyama. Hilo ni gazeti la Bingwa mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti jingine sasa hili hapa ni gazeti la Risasi. Risasi wenyewe wanakuambia ukweli wa Snura kumpora bwana Nisha. Snura alitaka kujiua kwa sababu ya penzi tu. Pia nakwambia mambo 7 yaliyomng'oa Zari kwa Diamond. Baba Diamond ataka mwanae amuoe Mobeto. Diamond afunguka kuachwa. Hilo ni gazeti la Risasi. Katika upande wa nyuma hapa nakwambia Diana ajipanga kumwombea Lulu gerezani. Manfongo adaiwa kumuibia promota. Pia nakwambia imamu aliyemwagiwa tindikali Mwanza, simulizi mpya inauma sana. Mpenzi mtazamaji, kwa pichani hapo tunamuona hapa imamu akiwa ameharibika uso baada ya kumwagiwa tindikali. Nikamate gazeti jingine mpenzi mtazamaji, hili hapa ni gazeti la Sani. Gazeti la Sani hapo wanakuambia Zari aibuka na mchumba mpya. Afu nakwambia Zitto amsimamisha Lissu bila magongo. Mpenzi mtazamaji, afu nakwambia mume afuma picha za mkewe akijiachia na houseboy. Afu kwa nyuma tukigeza gazeti hili hapo la Sani wanakuambia Jokate amua kuanika rasmi ujauzito wake. Alafu nakwambia balaa town Alikiba atifuana na Wema Sepetu. Mpenzi mtazamaji, pia nakwambia Resi afyatuka na kuwavua nguo wanawake. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Sani ambalo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku nzuri hapa ya Sabato tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, tunapatikana sisi katika kurasa mbalimbali za mitandao, ukianzia na Facebook tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi, kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Pia usiache kusubscribe hapo neno limeandikwa subscribe, au kama limeandikwa Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza ile hapo neno na utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa nzuri ya Mkatavi TV. Nikutakia Jumamosi njema mpenzi mtazamaji na asubuhi njema pia.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.